Kwa muda umekwenda na mambo matatu. Kwanza, tukubaliane kwamba haya ni maoni tunayachukua, tutakwenda kwenye kamati kuu, tutayachambua, halafu chama ndo kitatoa kauli. Hiyo ndio itakuwa kauli ya pamoja, kama ni maandamano, kama kuacha msikitini peke yake, kama kufanya nini, chama kitatuongoza. La pili, Mungu ndo anajua siri, lakini hatukubali Faina akawa mkurugenzi, hatukubali. La tatu, Mungu anajua, lakini hatukubali uchaguzi wa siku 2. Na la nne ni kwamba inshallah tutaendelea kusimamia haki yetu ya kuwemo kwenye serikali, lakini kauli gani itasemwa, tusubiri chama kitachosema, kitakavyosema. Nitahadharishe au niseme tu kwamba hatukuja kwenu, na nilisema na mwanzo, hatukuja kwenu kwamba labda viongozi tunaoga au labda tumeshindwa. Tulitaka mjue mambo yalivyo baada ya miaka 2, na bahati nzuri mumenielewa. Mimi kifikiri kwa sababu nilisema kwa ufupi ujumbe haukufika, kumbe mmenielewa vya kutosha. Kuwemo sisi kwenye serikali si fadhila ya CCM, ni mambo yaliokuwa yametokea miaka 20 na 25 tumestahamili. Na jamaa mmoja ameandika ujumbe kwenye hizi Twitter, nikitamani ni ukremu, anasema mnatupiga, mnatuua, mnatunyang'anya, tunaswali, tunasimama, tunaendelea. Mnatuua, munafanya mnavyotaka, tukiinuka kauli yetu safari inaendelea. Ni kwamba bado sisi tutaendelea kudai haki kwa njia za amani na njia zilizo halali. Nawashukuru sana ndugu zangu na wazee wa Makunduchi, maoni yenu ni mazito na yamefahamika. Tunaomba tushirikiane, tusubiri na mikoa mingine watatuambia nini, tutakushanya alafu mtapata kauli. Nadhani baada ya wiki 2 3 tutaendelea. Pressure, wazee wamesema pressure. Pressure aina gani itategemea uchambuzi tutakao kufanya baada ya kukushana yote, lakini hili kuja kwenu, tukasikiliza maoni huko ndani, hawana raha, hawana raha, lakini sababu wamesababisha wao. Sisi tulikuwa tumetulia na kina Babduni hatujasema, tunaweza kusema pengine kesho tukatiwa ndani, kwa sababu tunajua mazito, lakini tukatulia. Anachagua area commissioner, tumetulia. Anachagua mawaziri, tumetulia. Anachagua makatibu wakuu. Hakuambiwa na katiba Hussein kwamba asitushirikishe kwenye utendaji wa serikali, hakuambiwa na katiba, ni utashi wake mwenyewe. Na kama nia ni njema ya kuleta maridhiano, mwenye hatamu za dola ndo anayeonyesha wasohatamu kwamba ninakuonyesheni imani yangu.